Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, vitu vinazidi kuwa vingi kuhusiana na issue ya mwanadada Niffer pamoja na Fahyma ambayo iliweza kutokea siku ya jana. Na hapa tuko na Anko T, ameweza bwana pia kuzungumza kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea siku ya jana ya Niffer kuonekana anauza nguo ambazo Fahyma alikuwa anaziuza, tena Niffer anaziuza kwa bei nafuu ya shilingi 350,000, ambapo Fahyma yeye alikuwa anauza milioni 1 nguo moja. Sasa Anko T, huyu ni muuzaji wa nywele na mawigi, ameweza pia kuzungumza na hapa amezungumza vitu vingi na hasa amesimama upande wa Fahyma na kuona kama Niffer ni mtu ambaye anaharibia wenzake biashara.
Ni vijana wote jamani, tumetoka kwenye familia maskini. Yaani mimi mtu anayethubutu kutaka kucheza na ugali wangu jamani, huyo mimi ni adui yangu. Hey! We! Mama yangu anakula hapo, analala pazuri, mimi nakula, wadogo zangu wana uhakika akiumwa ataenda hospitali kwa wakati, wanakula, wanalala. Kwa hiyo ukitaka kucheza na mimi ni kwenye biashara yangu. Ndio maana nimewaambia wafanyabiashara wa Tanzania kuweni wabunifu. Mimi mtu akiingia kwenye 18 zangu, dawa ya kunywa nimepaka, ya kupaka nimekunywa, afu nyingine zile za kupaka nimekunywa, nimejifukiza, yani nimechanganya mambo, niko kama bomsekle bekle. Kuweni wabunifu na biashara. Hakuna haja wewe kwa sababu sijui uonekane ndio unafanya sana biashara. Baby girl, hii hapa Tanzania sababu ukitaka kuuza vitu huwezi kuvimaliza. Ina kila kitu na kila mtu anatengeneza quality. Hakukuwa na haja ya wewe umeona mwenzako ameenda, let's say mimi niende posti picha na iuza 800,000, wewe uje kuposti picha hiyo useme unaweza kuuza 100,000. Kule ni kumdestroy mwanamke mwenzako, kule ni kumvunja nguvu mwanamke mwenzako. Watu unawaona mastaa kweli wako kwenye mitandao, wana vitu ndani wanashindwa kuvilini, watu wana focus na mabiashara, wasogee. Kule ni kumdondosha mwenzako, na hakuna kitu kibaya kama ukijaribu kumdondosha mwenzako. Mwenyezi Mungu hawezi kukunyanyua. The time wewe unatumia nguvu kumshusha mwenzio, ulitakiwa utumie nguvu ile wewe kupanda. Jamani, inawezekana wote tukawa matajiri, wote tukawa wafanyabiashara, lakini sio wa biashara moja. Wewe unaweza ukawa tajiri wa real estate, mwenzako akawa tajiri ya ukuzi, anauza viwanja, mwingine akawa tajiri anafanya furniture, mwingine akawa tajiri anafanya decor, mimi nikawa tajiri nafanya zangu nywele, mwingine, yani tunatakiwa tugawane kwa sababu watu ni wengi. Hata ukisema sasa hivi mimi Tanzania nzima, Anko T wewe sasa hivi utakuwa unavesha matajiri wote nywele Tanzania nzima, wanaweza pia wakanikifu. Tujifunze kabisa kuwa na heshima na vitu vya wenzetu. Tujifunze kabisa kuto kujua kwingi. Unawezekana wewe ukaliposti beseni 11,000, mwenzako akulinunua 11,000, hawezi kuuza 11,000, obvious ataliuza 30,000. Wewe unakwenda kumshushia, mimi naliuza. Jamani, mimi point ndio ile ile. Ndio maana nasemaga sidiligi na watu wasiojua vitu vizuri.